Hii sio kiwango changu. Ujue sasa hayo sasa ni ya Mungu. Sasa shetani hushambulia vita ya ndani, hushambulia imani yako. Usione kabisa, au kama ukiona uone kwa udogo. Na ukiona kwa udogo, basi akishindwa kukuzuia uone kwa udogo, akufinyilie kabisa. Uone isivyo sawasawa na ukubwa wako au na nyota yako na kule unakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila vita ya ndani, kila vita ya ndani, kila vita ya ndani, kila ya vita ya ndani itaniachilia. Kila vita ya ndani inayotaka nijione kwa udogo sana, nijione visivyo, mtaniachilia, mtaniachilia. Hebu sema niachilie vita ya ndani, niachilie vita ya ndani ya kujiona mnyonge, ya kujiona siwezi, ya kujiona sifai, ya kujiona hivi na hivi. Vita ya ndani niachilie kwa jina la Yesu. Amen. Maana Mungu wetu hakupi tofauti na vile unavyoona. Na ndio maana kwenye Yeremia Bwana anamwambia Yeremia, unaona nini? Mungu hawezi kukupa tofauti na uonavyo. Mwambie jirani yako, Mungu hakupi tofauti na uonavyo. Mwambie tena, Mungu hakupi tofauti na uonavyo. Vile unavyoona ndo hivyo hivyo Mungu anakupa. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hujakiona. Mungu anampa mtu kitu anachokiona. Mungu anakupa sawasawa na unavyoona. Sasa ni muhimu mwaka huu ubadilishe kuona kwako. Na vita ya ndani hairuhusu imani yako ikue, kwa sababu imani yako ikikua utaona vyema, utaona sawasawa. Na kwa sababu kuona kwako ni kudogo, shetani naye anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita ya ndani inakwambia huwezi, huwezi, huwezi. Na Mungu hawezi kukupa tofauti na unavyoona. Kwa hiyo inaua imani, inaua kuona kwako. Unaona sawasawa na mazingira yaliyokuzunguka. Unajiona sawasawa na vile ulivyozungukwa. Unajiona sawasawa na umasikini na masufuria yaliyopauka yaliyokuzunguka. Unajiona sawasawa na hapo ulipokaa kwenye nyumba ya kupanga mbaya mbaya. Unajiona sawasawa na vitu ambavyo umekaa umepauka pauka. Wakati Mungu anataka uone mbali, wewe unajiona sawasawa na mazingira yaliyokuzunguka. Sasa mwaka huu tubadilishe kuona kwetu. Mwambie jirani yako, mwaka huu badilisha kuona kwako. Mwambie unataka mambo makubwa, badilisha kuona kwako. Mwambie unataka vitu vikubwa, badilisha kuona kwako. Mwambie usijione hivyo ulivyo, usiangalie hayo mazingira. Hiyo vita ya ndani inayokuambia huwezi, mwambie nitaweza. Mwambie nitaweza. Mwambie nitaweza. Mwambie ninabadilisha kuona kwangu. Mwambie nitaweza. Mimi ndo niliyekusudiwa, nitaweza. Nitafanikiwa tu, nitapenya tu, nitavuka tu, nitaenda tu. Mwambie nitaweza. Jipigie makofi mazuri kwa Yesu. Jipigie makofi mazuri kwa Yesu. Sasa ukiwa namna hiyo, hakikisha unaomba kila wakati, lakini pia unapiga hiyo vita ndani inayokusemesha. Mute hizo sauti zote, lakini ziharibu kabisa. Wasema, sema nitaweza. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Sema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote. Sema nayaweza mambo yote, wala si moja wala si mawili, katika yeye anitiaye nguvu. Sema ninayaweza, ninayaweza mambo yote, mambo yote, si moja wala mawili, si matatu wala manne, katika yeye anitiaye nguvu. Ninaweza kujenga, ninaweza kufanikiwa, ninaweza kusimama, ninaweza kuinuka, ninaweza kupaa tena, ninaweza, ninaweza, ninaweza kurejeshewa tena, vitu vyangu vitarejeshwa tena, neema yangu itarejeshwa tena, ninaweza kujenga, kununua magari mazuri, ninaweza kufanikiwa tena. Hebu sema ninaweza, ninaweza kusoma na kufaulu, ninaweza kumaliza chuo, ninaweza kuwa mtu mkubwa, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninaweza tena, ninaweza tena, ninaweza tena, ninaweza tena kuinuka kutoka kwenye umaskini, kutoka kwenye ufukara, kutoka kwenye haya madeni. Ninaweza tena kukopesha mataifa, ninaweza. Sema ninaweza, ninaweza. Omba, sema ninaweza mambo yote.
Sema ninaweza, ninaweza kujenga nyumba ya heshima, ninaweza mimi kuendesha gari la heshima, ninayaweza mambo yote katika nitiaye nguvu, ninaweza kufanya vitu vya heshima. Mwaka 2021, mwaka 2026, mwaka 2021 mlinifelisha, na 2 mkanifelisha, na 3 mkanifelisha, na 20 mkanifelisha, na 4 mkanifelisha, na 5 mkanifelisha. Huu ya 2026 ninayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote katika nitiaye nguvu. Ni divine intervention. Ninaweza kupaa, ninaweza kwenda tena, ninaweza kwenda next level, ninaweza kwenda nje ya nchi, ninaweza kufanya biashara za kubwa kubwa, ninaweza kuunganikwa na watu wakuu, ninaweza kuketishwa na wakuu, ninaweza mambo yote, ninaweza kupona tena katika wewe unitiaye nguvu. Nitapona na nitakuwa mzima. Ninayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote. Sema vita yote ya ndani inayoninyong'onyeza, toeka kwa jina la Yesu, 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 toeka na mute. Sema ninaweza hii kazi, ninaweza hichi ninachokisomea, ninaweza maana ni saizi yangu katika nitiaye nguvu. Kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa mchumi mkubwa, kuwa kiongozi mkubwa, kuwa mwanadiplomasia mkubwa, ninayaweza mambo yote. Watoto wangu wanaweza kuwa mhasibu mkubwa, kuwa opereta mkubwa, kuwa mwimbaji mkubwa katika nitiaye nguvu. Ninaweza mambo yote, ninaweza mambo yote kumtumikia Bwana, ninaweza mambo yote katika nitiaye nguvu. 2026 ninayaweza mambo yote, ninayaweza, ninaweza, ninaweza kujenga, ninaweza kufanikiwa, ninaweza kipato changu kuongezeka kwa kiwango, ninayaweza mambo yote, sio jambo moja, yote ninayaweza katika wewe unitiaye nguvu. Ninayaweza, ninaweza, ninaweza kwa jina la Yesu. Sema ninaweza mimi, ninaweza mimi kuinuka zaidi ya watu wote kwenye familia yetu. Tuliitwa masikini, lakini mimi nitainuka, mimi nitachomoka, ninayaweza yote katika nitiaye nguvu. Mimi nitakuwa tajiri kwenye hii familia, mimi nitakuwa mtu mkuu kwenye hii familia, mimi nitakuwa kiongozi kwenye hii familia, ninayaweza yote. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Sema kila vita ndani nimeifukuzia mbali. Wangapi wanajisikia nguvu ndani yao sasa? Wangapi wanajisikia nguvu ndani yao? Wangapi wanajisikia utajiri ndani yao? Wangapi wanajisikia mwaka huu ni wanapenya tu? Mwaka huu watapenya tu. Piga makofi kama unajisikia namna hiyo. Piga makofi kama unajisikia namna hiyo. Sema kila roho ya kunigandamiza iliyozoea kunigandamiza mwaka kwa mwaka, hamtaniweza tena.
Iliyozoea kunikandamiza mwaka kwa mwaka, hamtaniweza tena.
Hebu mshangilie Yesu. Hebu mshangilie Yesu. Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. Sasa twende leo tena tukapigane vita ya nje. Hebu soma kile kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 3. Kutoka sura ya 7 mstari wa 3.
Kutoka mlango wa 7 mstari wa 3 inasema, nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri. Mstari wa 4, lakini Farao hatawasikiza ninyi, nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu hao wana wa Israeli, watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizo kuu.
Hebu mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Kumbe Mungu huweza kufanya moyo wa adui yako kuwa mgumu sana. Kwa hiyo wakati wewe unasema Mungu haadhibu adui yangu, mbona hawapigi maadui zangu? Kumbe yeye pia huruhusu mioyo yao kuwa migumu. Jina lako Yesu, ninakutukuza jina lako e Baba yangu. Asante kwa uzuri na utakatifu wako. Sina Mungu kama wewe Bwana, sina mfalme kama wewe Bwana. Niseme nini mimi zaidi ya haya? Niseme nini mimi zaidi ya haya? Ninasema asante kwa siku ya 10. Ninasema asante kwa kunitia nguvu. Ninasema asante kwa kuniwezesha. Ninasema asante kwa ajili ya mfungo wangu huu. Oh, divine intervention itakuwa reality kwangu. Oh Bwana, utaingilia kati mambo yangu kiungu. Itakuwa ni halisi kwangu wewe kuingilia kati mambo yangu kiungu. Hata hivyo nimekuona ukiingilia. Niseme nini Bwana? Nimekuona Yesu. Kama si wewe, Israeli naseme sasa, kama si wewe.
Na niseme sasa, nimekuona ukiingilia mambo yangu kati kiungu, ukinipa upenyo wa kiungu, ukinisaidia kiungu, ukinivusha kiungu, ukinitetea kiungu. Ninakushukuru Yesu. Sijamaliza mfungo lakini nimekuona. Sijamaliza mfungo lakini nimekuona, na ninatarajia makubwa zaidi. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uzuri wako. Pigia Yesu makofi mazuri. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Mwambie asante kwa uzuri na utakatifu wako. Asante kwa neema na kibali chako. Hebu kaa kwenye nafasi yako ukimwambia Baba asante. Mwambie Baba asante kwa kunitia nguvu. Badala ya kuona watu wanakonda, naona watu wanang'aa, wanang'aa, wanang'aa. Hebu piga makofi mazuri kwa Yesu. Mshangilie Yesu vizuri. Mshangilie Yesu vizuri. Naona sura zinameremeta. Jipigie makofi. Hebu sema ninapokea zaidi kumeremeta. Badala ya kukonda ndo unang'aa vizuri. Mchukue mtoto, mchukue, mshike mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfungo wenye uungu ndani yake, badala ya kukonda huo unameremeta. Hakuna anayejua kwamba umefunga. Hebu jipigie makofi mazuri. Jipigie makofi mazuri. Kwa hapo kiafya, utakuwa hapo kiuchumi, utakuwa hapo ulipo. Kuna vitu vitakao vilivyokuwa vinakusumbua wakati huu, utakuwa umeshavisahau. Kwanza utasahau, utafikiri ni siku nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maanisha kabisa, maanisha kabisa. Maana mwaka huu ni Mungu anaingilia kati mwenyewe. Na Mungu akiingilia kati mwenyewe ni tatizo lingine. Ni heri vita vipiganwe na binadamu, lakini asipigane Mungu. Akiingilia kati mwenyewe ni tatizo lingine. Na sasa kama anaingilia kati mwenyewe, lazima tuhame hapa tulipo. Maana kuna vitu lazima ataviingilia kati, tuwe tunataka au hatutaki. Kuna mambo atayabadilisha, tuwe tunataka au hatutaki. Kuna tabia ataziingilia kati, uwe unataka kuziachia au hautaki. Kuna vitu unafikiria sijui itakuwa kwaje, ataingilia kati, uwe unataka, unajua vitakuwaje au hautajua vitakuwaje. Hebu piga makofi, sema Bwana ingilia kati kesi yangu. Sema Bwana ingilia kati zaidi kesi yangu. Mwambie Bwana ingilia kati zaidi kesi yangu. Na ndio maana tumefunga, ndio maana tumejinyima kula, tumeacha chakula, si kwamba tumekosa vyakula, lakini tumeacha vyakula makusudi kabisa ili kuchochea na kumwambia Mungu au baba yangu ingilia kati kesi yangu. Kwa hiyo mfungo wako si bure, ni mfungo wa baraka, ni mfungo wenye neema, ni mfungo wa kukupeleka mahali. Kuna wengine wanasikia njaa mpaka wanahisi wanataka kufa, lakini wanasema hatufungui. Yes, ni kwa sababu gani? Ni mfungo wenye nguvu, na ndani yako unasikia kabisa Roho Mtakatifu anakuambia nani katika kupokea. Hatufanani katika majibu yetu. Kila mtu anapokea kwa kiwango cha imani yake. Sasa kiwango chako cha imani kinavyokuwa kikubwa ndo kadri utakavyopokea vitu vikubwa. Lakini kiwango chako cha imani kinavyokuwa kidogo ndo kadri utakavyozidi kupokea vitu vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna kipindi hapa nilifundisha nikasema imani yako inakuambia ununue kiwanja cha miguu mingapi kwa mingapi. Imani yako inakupeleka ununue kiwanja kidogo, lakini imani ya yule inampeleka anunue kiwanja kikubwa au awe na kiwanja kikubwa. Lakini imani ya mwingine inamwambia ukiwa na miguu 40 kwa 40 inatosha. Imani ya mwingine anasema hapana, kiwanja changu nitakachonunua kiwe kama mpira, kama uwanja wa kuchezea mpira, kiwe kikubwa hata heka moja au heka mbili, na imani Mungu atanipa. Yule kadri anavyoamini kwa ukubwa, mambo makubwa, hata kama yatachelewa ndivyo yatakavyotokea makubwa. Yule atakavyoamini kwa kidogo, mambo madogo, kwamba gari langu mimi ninunue tu gari la bei rahisi la milioni 3. Mwingine anasema gari nitakalonunua la kwanza litakuwa la milioni 10 na huyu hata kama atachelewa hatataka gari la milioni 3. Hata kama likija hapa atasema hapana, acha niongeze pesa. Mungu ninaamini utanipa gari la milioni 15. Nataka gari zuri la aina hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani yake inapoendelea kuchuchumilia na kuwa kubwa, atapokea sawa na ukubwa wa kitu chake.
Lakini imani yake itakapokuwa ndogo, atapokea sawasawa na kile alichokuwa anakiwaza. Na ndio maana wengi wanafanya vitu kwa udogo, lakini baadaye akishapanuka imani, anauza kile kidogo au anaachana na kidogo, anaanza kuwaza mambo makubwa sasa. Kwa hiyo unajikuta baada ya muda anaanza kuwaza, hapana, nilifanya hichi kwa udogo, hii sio size yangu, mimi nataka vitu vikubwa. Anaanza kuhama kwenye mambo makubwa. Kutokana na nini? Imani wakati ule ilikuwa inamsukuma kwa vitu vidogo vidogo, kwa mambo madogo madogo. Lakini sasa hivi kashaelewa kwamba Mungu ni wa mambo makubwa, anaanza kuwaza kwa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu ni wa yale yasiyowezekana, ukiona unawaza mambo madogo yanayowezekana, hayo ni ya kwako. Lakini mambo ya Mungu kwa sababu ni yasiyowezekana, hayatabiriki, hayajulikani, huwa ni makubwa. Unaweza ukajigonga kichwa hivi ukawaza ukasema hivi, ni mimi kweli nawaza? Yaani ni mimi kabisa, mimi nawaza gari la milioni 60, mimi kabisa, mimi nawaza nyumba ya milioni 300, mimi nyumba ya milioni na hauna hata chochote, nyumba ya milioni 60, mimi niweke bati la msauzi, mimi kabisa, mimi. Unajitingisha tingisha, mimi nawaza heka ya kiwanja, mimi ambaye sina hata miguu miwili kwa mitatu, mimi sina chochote, mimi kweli nawaza nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa niende nje ya nchi, mimi kweli, mimi. Hayo sasa ndio huwa ni mambo ya Mungu na yanayohitaji imani. Yale ambayo unayaweza huwa ni ya kwako wewe, yako ndani ya uwezo wako wa kibinadamu. Lakini anasema ya kwangu huwa hayawezekani. Sasa ukishaona umeiunganisha imani yako na visivyowezekana, ujue kabisa hayo sasa ndio ya Mungu. Kwamba sasa haya hayawezekani, mimi sio, yani usinywe. Sasa hiyo ni baraka. Maana ungeweza ukasema na upooza kwa kauji naendelea, na upooza kwa kachai naendelea. Wengine mpaka naambia kunywa hata kachai kepesi. Huko Ulaya ulipo kuna baridi sana, mamsinywi chochote. Ulishatuweka wakfu, umetuweka wakfu, na sasa nitaendelea. Sasa ukiona nguvu ya namna hiyo, ni unajua kuna kitu Mungu anataka kitokee. Sema kuna kitu kitatokea. Sema kuna kitu kitatokea. Yaani ukiona namna hiyo, huoni hata maji kama ni kitu, huoni hata chai kama ni kitu, unasema mimi ninafunga hivi hivi, ujue kuna kitu kikubwa kinatakiwa kitokee kwenye ulimwengu wako, na Mungu anajua na Roho Mtakatifu anajua, na ndio maana anakupa ujasiri wa kusema sili chochote, sinywi chochote. Naweza nikakaa mwenyewe nikasema napiga kikombe cha maji makavu, hakuna anayeniona, lakini hapana, unasikia ndani yako Roho Mtakatifu anakuambia usile, usinywe. Sasa mwaka huu si mwaka wa mchezo. Ni mwaka watu watapokea majibu yao kuliko, kwa sababu ni Mungu ana intervene mwenyewe. Na wengi wameshaanza kupokea, na nashukuru Mungu kwa shuhuda nyingi. Wengi wameshaanza kupokea vitu vingi, tumeshaanza kuviona. Sasa hatujamaliza hata mfungo. Tukimaliza mfungo na huku tunakoelekea, mwaka huu ni mwaka wa majibu. Ni mwaka wa majibu. Sasa tuko kwenye maombi ya vita, na jana tulikuwa tunaangalia vita ya ndani, vita ya ndani, kwamba vita iko ya nje, maana vita ni upinzani, upinzani kati ya pande mbili. Unaposema vita ni mapigano. Na sasa haya mapigano, juzi nikakwambia kuna vita ya nje pia, lakini jana tukaangalia vita ya ndani, vita ya ndani ambayo vita ya ndani hukaa ndani yetu wenyewe, hukaa ndani yetu wenyewe. Na hii vita inalenga sana au inagusa sana au inashambulia sana chemichemi zetu za imani. Maana wanajua wakishaishambulia chemichemi yako ya imani ni rahisi sana kukushika. Na ndio maana tunaposema tunafunga tupokee, wengine wanasema hatupokei, na ndani yako unasikia sauti inakwambia hutapokea. Tunaposema ni mwaka wa divine intervention, unasikia ndani yako hapana, kila mwaka kuna unabii, na huo unabii umekusaidia nini? Hata huo utapita hivyo hivyo. Hii huwa ni vita ya ndani na inashambulia imani yako. Inashambulia imani yako, kwamba imani yako isiwe thabiti, imani yako isiamini vizuri. Hata kama inaamini basi iamini kwa kiwango fulani tu. Hata kama inaamini basi iamini tu hivi tu, yani kawaida sana.
Ili usije ukapokea, maana imani ikiunganishwa vizuri na ushuhuda au unabii ambao unatakiwa upokee mwaka huu, vikaconnect vizuri, unapokea kwa ukubwa zaidi. Lakini imani ikiyumbishwa hata kidogo tu, utapokea kwa udogo zaidi, maana kila mtu hupokea kwa kadri au kwa kiwango cha imani yake. Biblia inasema Mungu akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Ina maana kumbe kuna wakati Mungu huruhusu mioyo ya adui zako kuwa migumu, na wewe ukajilaumu, ukaona kama Mungu hapigani vita, na ukapishana na adui zako, adui yako ukakuta ndo amepiga nguo mpya, ndo amepiga lipostiki vizuri, ndo amenunua suti mpya, ndo amenunua na gari lipya. Ukadhoofika ndani yako, ukasikia kunyong'onyea. Hivi ina maana haya maombi nilokuwa napiga mwaka 2025 hayana maana hajamtingisha. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mbona kanenepa? Mimi kuna mtu alikuja akaniambia ametoka amenenepa. Yaani yule mchawi mama aliyokuwa anatesa kanisa ule mfuza kanenepa. Nikamwambia amenenepa ili aliwe nyama. Hebu sema amenenepa ili aliwe nyama.
Amenenepa ili aliwe nyama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaweza wakati mwingine ukahisi kama Mungu hasikii maombi yako, hawaadhibu adui zako, ukashangaa adui ndo kwanza shavu linavimba, ukashangaa adui ndo kwanza amenona, amenunua gari jipya, amejenga nyumba. Unapata tu taarifa unasema oh my God, ina maana Mungu kweli huwapigi adui zangu. Lakini Biblia inasema Mungu akautia moyo wa Farao ugumu. Hasa kuna maadui ambao tumesafiri nao miaka yote na mioyo yao imekuwa migumu, na Mungu ameitia kuwa migumu. Tunaposema divine intervention na kwamba tunaingia mwaka mwingine, wewe badala ya kuomba kupiga vita unaanza kumwaza yule adui. Kweli kama nilimshindwa miaka yote, sasa hivi kweli itawezekana, huyu afi, huyu haiwezekani. Lakini Biblia inasema kumbe Mungu huifanya mioyo ya adui zetu kuwa migumu. Kumbe Mungu ndo amemuacha kamfanya moyo wake uwe mgumu, asitubu, azidi kukunyanyasa, azidi kukutesa, azidi kukupiga, azidi kukushambulia. Biblia inasema baada ya hapo Mungu akanyoosha mkono wake. Raboshaka. Piga makofi kwa Yesu. Baada ya moyo wa Farao kufanywa mgumu, Biblia inasema akanyoosha mkono wake. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Nimejua adui zangu. Mungu amefanya mioyo yenu kuwa migumu, lakini leo ananyoosha mkono wake, ananyoosha kuniokoa, ananyoosha kuwapiga, ananyoosha kuwajeruhi. Mwaka 2026, Bwana nyoosha mkono wako. Bwana nyoosha mkono wako. Bwana nyoosha mkono wako. Bwana nyoosha mkono wako. Mwezi wa kwanza nyoosha, mwezi wa pili nyoosha, mwezi wa tatu nyoosha, mwezi wa nne nyoosha, mwezi wa tano nyoosha, mwezi wa sita Bwana nyoosha, nyoosha mwezi wa saba, nyoosha mwezi wa nane, watandike maadui zangu, nyoosha mwezi wa 10, watandike maadui zangu. Hebu simama juu, sema adui sikia neno la Bwana. Adui sikia neno la Bwana. Adui sikia neno la Bwana. Mtesi sikia neno la Bwana. Umewekwa moyo wako mgumu ili usije ukatubu ukaongoka. Leo kwa kunitesa kwangu, Bwana ananyoosha mkono wako. Katika mwaka huu ananyoosha mkono wako. Mkono wa Bwana unakutandika. Mkono wa Bwana unakutandika. Mkono wa Bwana unakutandika. Mwambie Bwana nyoosha mkono, tandika hao maadui, tandika hao watesi, tandika mwezi huu, tandika mwezi wa pili, tandika mwezi wa tatu, tandika mwezi wa nne. Omba, omba, omba. Tandika mwezi wa tano, tandika mwezi wa sita, tandika hao maadui, tandika hao magonjwa, tandika hao mauti, tandika, tandika. Yes, yaambie hao magonjwa Bwana amenyoosha mkono. Waambie, waambie hao mauti. Yes. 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 Omba, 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 omba. Omba, omba, mkono wa Bwana umenyoshwa. Tandika maadui, tandika mkono. Nikomboe sasa. Mkono wako nikomboe sasa. 2026. Mkono wako uanze kunikomboa. Mkono wako uanze kunikomboa. Leo ni siku ya 10. Namba 10 ni namba ya kutoka. Mkono wako unitoe. Mkono wako unitoe. Aya, omba, omba, omba. Mwambie unitoe hapa. Nitoe kwenye haya magonjwa, nitoe kwenye kuhangaika, nitoe kwenye wivu, nitoe Mkono wako unitoe. Leo ni namba 10. Namba 10 kinabii ni namba ya kutoka. Sema natangaza kutoka. Mkono wa Bwana unitoe, mkono wa Bwana unitoe, mkono wa Bwana unitoe, unitoe kwenye umaskini, unitoe kwenye ufukara, unitoe kwenye madeni, unipaishe juu. Mkono wa Bwana unitoe kwenye kudharauliwa, kama mwanaume, kama mwanamke, kwenye kudharauliwa kama mwanaume, unitoe, unitoe kwenye mikono ya adui zangu. Mkono wa Bwana unitoe mikono ya adui zangu. Nimetoka kwenu, nimeipasua pasua, nimeivunja vunja kwa mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana unitoe katika Misri, katika Misri, Misri ya mateso, Misri ya magonjwa, kudharauliwa. Oh, niko madhabahuni. Mkono wa Bwana unitoe, mkono wa Bwana utoe watoto wa hii madhabahu walio ndani na nje ya nchi, uwatoe kwenye magereza yao, uwatoe. Nimetangaza kama nabii, mkono wa Bwana unitoe kwenye stagnation, kwenye mauti, kwenye uchawi. Mkono wa Bwana unitoe kwenye mamlaka ya kuzimu, unitoe kwenye mikono ya adui zangu, yote iteremshwe, yote ipasuliwe pasuliwe, yote itupiliwe kuzimu, unitoe kuzimu. Mkono wa Bwana unitoe kwenye alama zao, kwenye mauti yao, kwenye stagnation yao, kwenye miiko yao. Mikono ya Bwana unitoe kwenye hizo walizonifanyia ishara, ishara zao walizonichorea. Mkono wa Bwana unitoe kwenye ishara za Freemason, ishara za uchawi walizonifanyia, ishara zao, misuli yao. Mikono ya Bwana unitoe, mkono wa Bwana unitoe, mkono wa Bwana unitoe. Haya, toka sasa. Namba 10, namba kutoka. Sema ninatoka kwa mkono wa Bwana, ninatoka. Tembea tembea, sema ninatoka, ninatoka kwa mkono wa Bwana, ninatoka kwenye hii mauti, ninatoka kwenye haya magonjwa, ninatoka kwenye umaskini, ninatoka kwa mkono wa Bwana. Hebu toka, tembea, toka, tembea, toka kwa ishara ya kutoka. Sema natoka kwenye stagnation kiroho, natoka kwenye kuhangaika, natoka kwenye haya mateso, natoka kwenye kung'ang'aniwa na shetani, natoka kwenye miungu ya mama, natoka kwenye miungu ya baba, natoka kuzimu, natoka kwa wachawi, natoka oh, kwenu mlipokuwa mmenishikilia kwenye umaskini wenu, natoka kwenye kuombaomba, natoka sasa. Nitakopesha mataifa, sitakopa tena, ninatoka kwenye kuhangaika. Oh, natoka. Fanya kitendo cha imani, tembea, sema natoka. Oh, natoka huko, natoka huko kuzimu, natoka kwenye magonjwa yenu mlioniwekea, natoka kwenye viharifu zenu, natoka kwenye taarifa zenu, kwenye miko yenu, natoka. Oh, kwenye stagnation zenu, mipaka mlioniwekea, natoka kwa mkono wa Bwana, natoka. Mipaka yenu naifuta, mipaka ya kiuchumi, mipaka ya kiroho, mipaka ya kihuduma naifuta, natoka. Mipaka yako ulioniwekea ninatoka, mipaka yenu yote inaniachia, natoka leo, natoka leo, natoka leo. Hebu toka, natoka leo, na malaika unanisindikiza, mkono wa Bwana unanitoa leo, natoka leo. Namba 10 ni namba ya kutoka, ninatoka leo. Oh, ninatoka, ninatoka, natoka kwenye hiyo failure, natoka leo. Kwenye kukaa viwango vya chini darasani, natoka leo. Toka hapo, toka huko. Siku ya 10 ni siku yako kutoka gereza. Achia mkono wa Bwana unanitoa mahali pa chini, unaniweka juu. Natoka kwa mkono wa Bwana, natoka, natoka. Hema la makimbilio linatoka leo mahali pa chini, linaenda mahali pa juu. Tunatoka, tunatoka wote, tunatoka wote. Gereza pasuka, oh, maandaki pasuka. Natoka kwenye maskini, viwango vya chini vya kiuchumi, naenda vya juu. Ninatoka leo, ninatoka leo kwenye viwango vya chini, naenda viwango vya juu. Rabo shandaraka yebo sakaraka. Naona utaki kujua inakuwaje, inakuwa tu. Usitaki kujua inakuwaje, itakuwa hivyo hivyo. Ona unatoka mahali pa chini, ona unatoka mahali kwenye nyumba ya kupanga, ona unatoka, usitaki kujua inakuwaje. Sema ninatoka hivi mahali pa chini kihuduma, natoka hivi mahali pa chini kiroho, natoka hivi kwenye misongamano ya wachawi, natoka hivi mikono ya wachawi imepasuliwa pasuliwa, oh, imeharibiwa Farao na jeshi lako, oh, imeharibiwa, ndio natoka hivi. Natoka mahali pa kupimiwa fedha, natoka mahali pa kubanwa kiuchumi, natoka mahali pa kubanwa kifedha, natoka hivyo, natoka, natoka hivyo, ndo naenda kumiliki, ndo naenda kumiliki, ndo naenda kumiliki biashara yangu, ndo naenda kumiliki enzi yangu, ndo naenda kumiliki kipato, ndo naenda kumiliki hivyo. Mkono wa Bwana, oh, unaniokoa, ndo nimetoka hivyo. Piga makofi mazuri, hebu mshangilie Yesu, hebu sema nimetoka, nimetoka, nimetoka. Hebu ruka ruka, piga kelele kwa Yesu, piga kelele kwa Yesu. Hebu ruka ruka, sema nimetoka hivyo kwa mkono wa Bwana, nimetoka hivyo, nimetoka hivyo, nimetoka hivyo. Ruka ruka, nimetoka. Ruka, kuna watu watajisikia wepesi, sema nimetoka, Oh, sema nimetoka hivyo kwa mkono wa Bwana, mafuta ya madhabahu nimetoka. Sadaka zako. Shika sadaka yako. Nimetoka hapa, nimetoka hapa, nimetoka. Sema hicho kitu, nimetoka, nimetoka. Nimetoka kwenye mikono ya adui zangu, nimetoka kwenye mikono ya adui zangu. Mtaje huyo adui, mwambie nimetoka kwenye mikono yako, au ugonjwa fulani, nimetoka. Wewe ugonjwa wa ganzi, nimetoka kwenye mikono yako ya adui. Mtaje jina lake, mtaje jina lake, unamjua. Mwambie nimetoka kwenye mikono yako, nimetoka. Usinyamaze kimya, mtaje jina, mwambie nimetoka, nimetoka. Hilo jina linalokuja litaje, mwambie nimetoka kwenye mikono yako, nimetoka leo kwa mkono wa Bwana, nimetoka, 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 nimetoka. Mikono yako nimeivunja vunja, nimekatakata, nimeipasua pasua, nimetoka kwenye mikono yenu, nimetoka, nimetoka, nimetoka. Amen. Mshangilie Yesu vizuri. Hebu mshangilie Yesu wakati unakuja kutoa. Njoo kabisa ukicheza mwambie Baba asante. Mshangilie Yesu.